Kwenye maisha ya wewe kulitimiza kusudi la Mungu, kwenye maisha ya wewe kuelekea kule ambako Mungu amekusudia, kama kuna kitu kimesimama au kama kuna dhambi imesimama, hiyo dhambi ndio tunaoita ngome au kizuizi. Kwa ujumla tunavyozungumzia ngome ni vile vizuizi ambavyo vimesimama kwa ajili ya kuzuia na kuhakikisha watoto wa Mungu, jambo la kwanza wapige hatua, lakini jambo la pili kuhakikisha watoto wa Mungu wanakuwa hawana mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu baada ya kuokoka, Mungu anachokitaka ni mahusiano mazuri kati ya wewe na huyo Mungu uliyemwamini.
Amen.
Maana yake dhambi inapoendelea kusimama, ubaya unapoendelea kusimama, maana yake ni kwamba unakuwa hauna mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu uliyemwamini. Maana yake kuna kitu kinachokuzuia, kuna kitu ambacho kinazuia uwepo wa Mungu, kuna kitu ambacho kinazuia neema. Biblia inasema hivi, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Maana yake hata baada ya kuokoka sio kwamba kinachobadilika tu ni roho yako, unabadilika mpaka maisha yako ya mwilini. Maana yake kama kabla hujaokoka ulikuwa unashindwa hata fedha ya kula, maana yake kwa sababu baada ya kuokoka kuna baraka ambayo Mungu anaiachilia kwa yoyote aliyeokoka. Ipo hiyo baraka anayoiachilia Mungu, ndiyo inayoachilia neema na kibali cha wewe kupata vile vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa havipatikani. Lakini kama ngome ikisimama